Anthony Peter Mavunde oye! Kwa madhumuni ya vazi alilovaa hili anaitwa Ayman. Ayman oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya Mheshimiwa Charles Mamba, Mheshimiwa diwani mwenyeji ndugu yangu Mheshimiwa Gombo, pamoja na waheshimiwa madiwani wote ambao tuko hapa, kwa maana ya muda mniruhusu nizingatie itifaki, simkosee heshima mwenyekiti wa mkutano huu, mwenyekiti wa kata ndugu yangu Mohamed, Mheshimiwa viongozi wote, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kwanza turudishe utukufu na shukurani kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, amejalia jioni ya leo tumekutana kwenye mkutano huu mzuri wa mbunge, lakini pia mkutano wa kusoma ilani ya utekelezaji wa ilani wa chama kupitia Mheshimiwa diwani na kata yetu ya Ipagala. Mimi sina hotuba ya kutoa, mambo mawili tu. La kwanza, pongezi kwa Mheshimiwa diwani kwa kuwasilisha vizuri, tumpigie makofi mengi sana. Hawa Wasukuma huwa ni wachawi wachawi kidogo, nikasema alikuwa anasoma wapi? Lakini mtu ambaye kazi yake anaipenda, si ndio? Yaani taarifa na takwimu zipo kwenye nini? Kwenye kiganja chake. Mpigieni makofi mengi sana mbunge. Amen, Mheshimiwa diwani. Pili, tumpongeze mbunge wetu. Imesemwa hapa mnyonge huwa ananyongwa, lakini haki yake anafanya nini? Kata yenu haikuwa na shule, sasa ina shule, kituo cha afya sasa kinakuja, mabarabara na kadhalika. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa na sisi wengine, mimi nafasi yangu ni kamisa, tumeshuhudia mambo haya yakifanyika. Hongereni sana wanaipagala. Mambo mawili ya mwisho, najua mheshimiwa mbunge ana safari hapa, ndege ishaanza kutoa. Moja, mmejengewa skuli, mmejengewa shule, mmelalamika hatuna shule, imekuja. Uongo au uongo? Kweli eh? Sasa kuwa na shule kitu kimoja, watoto kwenda shule kitu kingine. Tusikamatane kupeleka watoto shule. Imefahamika hilo eh? La pili, mifugo inazurura. Tunawaruhusu kufuga hapa mjini, lakini tunafugia ndani. Wagogo wanasema zero grazing, tufugie ndani. La mwisho, tumesikia kero na changamoto nyingi za maji, barabara zaidi na kadhalika. Nataka nitumie dakika mbili, mbunge nivumilie. Nataka nitumie dakika mbili kutoa kisa, alafu nitatoa hitimisho mwenyewe pia. Bwana mmoja ana nyumba yake na ana shamba, ana biashara na ana frame za biashara. Katika frame moja alikuwa akipangisha 700,000. Mpangaji muda wake wa kupanga umekwisha, kapatikana mpangaji mwingine anapangisha, anataka kutoa kodi ya 2,700,000. Huyu mwenye nyumba ana mahitaji mengi ya watoto wake, mahitaji ya shule, mwingine chuo, mwingine mtaji wa biashara na kadhalika. Nataka niwahoji, huyu mwenye nyumba anayepokea kodi ya 700,000, akaja mpangaji mpya wa kodi ya 2,700,000, amkubalie au akatae? Ulikuwa unapokea kodi ya 700,000, mpangaji muda wake umekwisha, sivyo? Kaja mpangaji mwingine anataka kulipa 2,700,000, unamkubalia unakataa? Sasa nyinyi nataka nikwambieni methali fupi tu. Huyu mwenye nyumba anaitwa Tanzania, anaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Ana watoto wake ndio sie, tunataka maji, tunataka barabara, tunataka nini. Alikuwa na mpangaji kwenye bandari ya Dar es Salaam, mapato yote tukicharika trilioni 7. Huyo mpangaji muda wake umeisha, anaitwa Tix. Kapatikana mpangaji mwingine yuradhi kutoa trilioni 27. Hivi tukubali au tukatae huyu mpangaji aje? Kwa hivyo hii mambo inayozungumzwa kwenye mitandao, bandari imeuzwa, imefanya nini, ukiwa na nyumba yako umempangisha mtu, umempangisha, umemuuzia. Sasa haya masemo haya wanasheria kwenye mitandao kuiswa vuruge. Kwa kifupi, tumepata mpangaji anatupa dau la juu, Sisi tuwe radhi hizi changamoto ziweze kuishi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia oye! Hiyo methali imeeleweka vizuri? Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana.
CCM oye!